Ikiwa una tatizo la acid reflux na umeshindwa kulitibu kabisa, tegemea athari hizi kwenye upande wa mfumo wako wa upumuaji. Kwanza, inaweza kuchochea kikohozi cha muda mrefu. Asidi inapanda juu na kugusa koo la njia ya hewa, na mwisho wa siku unaweza kukuta baada ya kula au wakati wa usiku au baada ya kulala uko unapata shida kama hizo. Lakini pia kuzidisha pumu au asthma. Watu wenye asthma au wagonjwa wa asthma wanaweza kupata mashambulizi mabaya zaidi wanapokuwa na shida ya reflux ya asidi. Namba tatu ni maumivu ya koo na sauti kubadilika. Mtu anaweza kuhisi sauti yake kuwa nzito na kukauka au kuharibika mara baada wakati wa asubuhi. Maambukizi ya mara kwa mara kwenye mfumo wa upumuaji. Namba nne, hii ni mtu anaweza akawa anapumua chembechembe za asidi na kusababisha maambukizi kama bronchitis ambayo yanaweza kushambulia utando katika njia za hewa. Namba tano ni kuhisi maumivu ya kifua yanayobana. Hii inatokea wakati mwingine mtu anahisi maumivu makali kifuani. Sasa acid reflux ikiachwa bila kutibiwa inaweza kuathiri vibaya koo lako, mapafu na kusababisha matatizo ya muda mrefu ya upumuaji. Nimekuwa nikisaidia watu wengi wenye shida za acid reflux, na kama una tatizo hili unaweza ukanitafuta, nitakusaidia na kukushauri pia.